Mpaka
Ilisemekana ni kama wanataka kuangusha Alikiba kiplani.
Nisikilize basi. Unajua Watizedi especially hiyo group yao wakiona kuna kitu imeingia kwa nchi yao ime create buzz, lazima watafutange kitu ingine ya kuzima hiyo, una get? So vile mimi na Kiba tulikuwa pale, tulichachisha ile nchi kashake. Unajua nyinyi hamjui, nyinyi mko huku, mimi ndo najua, si niko kwa ground, mimi si naambiwa manze ni kubaya, ni noma, so lazima angefanya kitu ipoeshe, azinijaribu kucontain ile pressure ilikuwa kwa ile nchi, you get? But mi ni nani? Mi ni Buga. Hata wakidondosha hiyo mi nawatolea ingine, kwa sababu najua mi naitango master plan, nakuwaga na plan A, B na C. Jina KRG, you are the one who with me, meta sikufikiri wala sikufuatilii.
Ulikuwa pale na ugomvi kidogo na Vincent, eh?
Vincent nani?
Vincent ule alikuwa amepost pale nini ya YouTube, ni not YouTube, IG.
Nani?
Ikasemekana kuwa
Vincent, sema jina ya pili.
Mboya, Vincent Mboya.
Oh, ule mwenda wazimu wetu yuko huko Canada eh? Amefanya nini?
Ulikuwa umesema huwezi msaidia kwa maisha yake, na niliona pale IG walipost pale ikasemekana kuwa ulimtoanisha kidogo pale.
Nilimpa kitu?
Ah, sikumpa kitu, hutaki mambo yake.
Nilifanya nini? Ah, Mboya ni mwanangu. Ni vile tu singine anakuwa na upumbavu upumbavu wa kupokopoko watu. Unajua Mboya ni mtu very annoying. Unajua is a very annoying human being, but all in all it's okay kwa sababu ana represent our country and we are happy about it. Unajua as long as any youth from Kenya wins, me I'm alright. Me I don't have any beef. The only thing I don't like ni anyone who is trying to put a Kenyan down. Mimi yani ukijaribu kutuweka chini mimi, tafadhali mimi niingie kwa mawingu tupiganie huko. Mimi sipendi mtu yote akidharau Mkenya jo. Mkenya unajua ile tabu iko hapa na tumeng'ang'ana na hii tabu mpaka tukakuwa on top. Alafu wewe tuambie sisi hatuwezi. Wewe ndio uwezi. Wewe waachie wengine. Wewe ukisikia umechoka, wewe kaa kando. Usituambie hatuwezi. Unatuambia wewe ni Mungu, wewe unatuambia hatuwezi sisi. Jinga kabisa. Mtu yote anasema Mkenya hawezi. Wewe unajua ile tabu iko kwa hii nchi na bado tuna make it on top. Eh? Tukiongea dunia inafanya nyamaze. Sisi tukianza hata vita hata hiyo Twitter hapo tunatuanganga dunia yote. Sisi tu Kenya hatujui tu ni kurusha ni mabomu, lakini mdomo na kufanya kazi tunajua au eh.
Na vile vile KRG tumeona pale kwa
Sisi naona hata tunagawianga mainchi zingine, hata wanariadha tunawapea, ule mwenye namba 4 huko tunawapea anakuwa namba 1 huko eh.
tumeweza kuona Andrew Kibe pale kwa.
Rapa, acha hata niwasaidie wewe, wacha hizo maswali zako. Tunawapea hata rapa kama Khaligraph, ama hata tumpeleke South Africa kage huko kidogo, wanawasaidia. Juu hata hizi nchi zingine zote zimelala. Mara anaenda Tanzania anakuwa Mtanzania wiki moja, anawarapia huko trrrr, anahama anaenda Nigeria trrrr, tunamuhamisha hamisha eh. Mimi hata sasa nataka nihamie Jamaica, nikuwe Mjamaica kama mwezi, niwarapie rapie huko kidogo eh. Sio? Si ni wanoma jo, usiwaambiwa ati hatuwezi.
Tumemaliza,
Kwani hizi dunia hizi nchi zingine ziko hii dunia wako na robot ama ni wanadamu kama sisi eh?
ni sisi tu kama sisi.
Alafu mbona wewe jiamini? Ama wale wako na mapua tatu? Naonesha mtu ako na pua tatu ni kuogopa wewe sahihi. Sisi ni wanoma jo eh?
In an interview yenye Alikiba not Alikiba, yenye Andrew Kibe alipata kufanya pale na Mungai Eve, alisema ni kama Andrew Kibe alisema ni kama ulikuwa unajilazimisha kwake.
Nani? Mimi nijilazimishe?
Andrew Kibe.
Si huyu mtu ameishi kusema, si unakumbuka aliongea upumbavu fulani, siwezi ongea mbele hii kitu. Alisema anaweza nipiga na kitu fulani, sio? Sasa nataka muende mumuulize, na kama anataka nifufue beef, nitafufua beef, na mahali nitampata round nitamgota. Mumwambie kabisa kabisa, Buga amesema round atakugota. Last time alinikuta ndani ya nyumba yake. Wacha sasa nikwambie tu kweli. Alikuwa na interview rafiki yangu Babu Owino alinikuta nimesimama hapo karibu ajikojolee. Sawa? Karibu ameze mic in short. Nikamwangalia tu hivi nikamwambia, wewe kama si Babu Owino ulikuwa na yeye hapa ni rafiki yangu. Saa hii ningekuwa nishalala na wewe chini flat. Unajua mimi nikikuahidi nitakutwanga, nitakutwanga. Kaa tu ni mimi nikikuahidi pahali nitakupata, nitakuchapa. Lazima nikuchape. Hiyo ni standard. Take it to the bank. Nikikwambia nitakutwanga kwa sababu unajua watu wanaongeaga hawayuko kwa viatu yangu. Wewe unaongea ongea huko unaniongelelea hata mimi sijai kuona. Hujawahi ni meet in real life. Wewe unadhani mimi ni mwenzako? Mimi niko wewe. Fanya akili, tia heshima wewe, usilete mchezo kwa sababu mimi si wa size yako. Mimi ni Buga. Mimi ni Buga. Unaweza kwanza hata kuniona hapo hawa jamaa waamua walale na wewe chini, kwa sababu mimi niko na watu wengi wananisupport na mimi pia na support watu wa. Kwa hivyo kama ukijua pia mimi niko na mafans.
Wewe usiende huko uchocho, na unajua mafans wako wako mbali, hawezi kusaidia na ni waoga. Hawa wangu ni Rosi. Hello.
Kuna hiyo story imekuwa ikitrend ya Willy Paul na Bahati, na Wakenya wanasema instead of artists ku